To Jesus, glory to Jesus.
Hallelujah. Yes, God. Yes, Lord.
Manda bayabasu. Brasa talabakandadabo.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, mfalme wa utukufu wote, leo tena tunakuja kwako mfalme, siku yako, siku ya Bwana, kukutukuza Bwana, kukusifu na kukuabudu mfalme.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo mtakatifu. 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 Katika jina la Yesu.
Haijalishi nini inatokea, bado hatutaweza kufunga midomo yetu, bado hatutaweza kufunga midomo yetu.
Kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mwokozi.
Tutakutukuza, tutakusifu, tutakuabudu, tutakuimbia mfalme wa utukufu wote, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ndiyo mfalme. Katika jina la Yesu.
Tumekutana mahali hapa leo kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema nasi mfalme wa utukufu wote.
Kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, tunakuhitaji ukafurike mahali hapa, furika katika ibada yetu leo.
Najiachilia kwako Bwana. Najiachilia kwako Mwokozi. Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, sema nasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa moto. Sema nasi Bwana.
Sema nasi mfalme, sema nasi Mungu wetu, sema nasi mfalme, kwa jina la Yesu.
Takasa mioyo yetu. Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, karibu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu karibu.
Fundisha roho zetu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we need you today.
Karibu Roho Bwana. Karibu Roho uweza. Karibu Roho nguvu.
We need you today. We need you today.
Karibu Roho Bwana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Speak to us now.
Speak to us today.
Take over this session.
In the name of Jesus.
Take over this service.
Kwa jina la Yesu.
Take over now in the name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
We bless your holy name.
Tawala Bwana.
Now we pray for everybody that has come in today to worship with us.
Korabashe. Koriande rebosha.
In the name of Jesus, I pray the glorious gospel of Jesus today will impact their hearts and their minds, will touch their hearts and their minds.
Lebando karabasia. Korabayanta rabosai. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu, waguse walioingia mahali hapa leo, wanaoabudu pamoja nasi leo, waguse Bwana.
Kwa jina la Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tawala Bwana, tawala katika jina la Yesu.
Sema nao, sema nao mfalme, tunakupenda kwa jina la Yesu, sema nasi.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Koya mandala baba ya basu bresa katala manda yaba makwele bebe ya mandila boya ba rikosuta ya mandala boya.
Hey, katabo sheke yabosha. Marando roko riande rebosa bayanta na mayaka ya. Iko rabasando roko riababase keria mondo robo.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunaenda kinyume na kazi za shetani sasa.
Yes Lord, yes Lord.
Tunaenda kinyume na mapepo na roho chafu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaenda kinyume na mkuu wa anga katika jina la Yesu. Tunafunga kila activity za mapepo katika jina la Yesu. Tunaiombea mitandao hii Bwana, ukaseme na watu wako kwa jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu wa uweza, hakuna lisilowezekana kwako.
Hey, basi prasikana mandala boya, katika jina la Yesu Kristo. Yes Lord, yes Lord, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunakuabudu wewe peke yako, kwa damu ya Yesu.
Yes Lord, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah Jehova.
Asante Yesu, ndiyo Bwana.
Asante Mungu mtakatifu, asante mtakatifu, katika jina la Yesu.
Haleluya.
Roho Mtakatifu, sema na wote waliojiunga leo.
Ndiyo, ndiyo Bwana.
Ninatuma anointing yako pale walipoanza kusikia miili yao ikisisimuka kwa ajili ya anointing, kwa jina la Yesu.
Karabosha emando roborama shekerebokoraba sakorabasheterebos marikondo roboko santa kaimaros marukande rebokorabasandoros manukata kayembele zako Bwana korobosondele balanta eriakando bororia shekira bosonto roko sai meroka shikiri mondo roska marikabosa kantaraboria.
Napitisha Baba anointing yako kwenye nyaya na kwenye mtandao na katika wingu na kila mahali. Kila anayesikiliza leo Jehova akasikie uwepo wako mahali hapa kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanayoingia kuvuruga, kila mapepo yanayosumbua, hata mapepo yaliyokaa ndani ya mwili wa mtu, saa hii anaposikiliza habari hii, kwa jina la Yesu natuma moto, moto kwa jina la Yesu. Toka mapepo, toka uchawi na ulozi, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watu wako wakarikave kwa jina la Yesu. Maskota barina sebrakondo robore mande reskorianta na masai kwa jina la Yesu.
Magonjwa toka, tunakausha magonjwa kwa jina la Yesu, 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 kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu Kristo.
Oramande keskotoria mande reboko rabayanda kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu na kwa moto, kwa damu ya Yesu. Karaboke rebere mande reskoriande rebere mande kabrakata raboko rabasa karaboko ramayanta rikabako robore masekete beroko rama shebrakata rabore masobrakata yantoria masobrakataye sakatoria karabaseriekete kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatuma moto mahali ulipo kwa jina la Yesu. Funguliwa. Hata wewe uliyerudi nyuma, uliyerudi nyuma, rudi kwa Yesu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Kabayerosh kabarabarente yesharabakora basaya kwa jina la Yesu.
Reba brasikaba manalaboya basi.
Jesus, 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 Jesus.
In the name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante Mungu wetu mwema. Asante kwa uwepo wako mahali hapa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru sana, tunakupenda, tunakutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. And everybody type amen, and those of us who are here say amen.
Amen.
Come on, say amen.
Amen.
Glory to Jesus, glory to Jesus.
Amen. Thank you, Jesus.
Glory to Jesus.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili yako kujiunga nasi Jumapili ya leo. Tuko kwenye ibada, hatuko kwenye kipindi cha kawaida, tuko kwenye ibada, na kwa hiyo tunaendelea kumheshimu Mungu mahali hapa.
Hallelujah.
Tunaamini na wewe pia hapo ulipo umekaa mahali kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Kama nilivyowatangazia baadhi yenu mliopata habari kwamba tunapokuja katika ibada ya Jumapili, tunaamka asubuhi, tunavaa vizuri, tunakwenda mbele za Bwana. Haijalishi unakuwa umekwenda wapi, hata kama ni barazani, nyumbani kwako, even if it's in your own living room, even if it's in your own living room, you dress, you wake up, you dress up, you go in before the Lord to worship him, to praise him, and to hear what says the Lord, katika jina la Yesu. Kwa hiyo mahali ulipo leo ujue ya kwamba Mungu anakuja hapo ulipo kusema na wewe. Ni siku ya Bwana leo katika jina la Yesu. Ni siku ya Bwana kusema na wewe. Usiache kuwakaribisha marafiki zako, usiache kushare. We want everybody to share. We want everybody. Tunataka kila mmoja wenu unayeangalia kipindi hiki unaguswa, share kwenye Facebook yako. Nyie wengine Mungu amewabariki, mnazo groups. You have groups. Tuma kwenye groups zako ulizonazo, kama ni za WhatsApp, kama kuna magrupu ya WhatsApp uko nayo, weka huko hiyo linki, copy hiyo linki. Na namna ya kucopy hiyo linki ni rahisi sana kwa wale wasiojua. Unaangalia simu yako, halafu unaigusa hiyo simu yako. Ukienda kwa upande wa chini, ukienda kwa upande wa chini, let me see here. Ukienda kwa chini, let me see here. Itanichukua muda kidogo namna ya kuifanya kutokea hapa, lakini I can do from here.
Can do from here, Pastor.
Ukitaka kuweza kuifanya kwa urahisi, unatoka kwanza kwenye page. Ukishatoka kwenye page, unakuwa kama ndio unaiona kwenye Facebook kama unavyoiona zingine. Unatoka tu unaishusha chini au pembeni au kushoto au kulia, sijui unafanyaje. Unatoka kwenye page, unakuwa kama unaendelea kuangalia vitu vingine kwenye Facebook yako. Lakini chini pale ya hii kipindi utaona neno share. Unagusa neno share. Pale kwenye share kuna neno la kwanza, neno ni right. Hapo right post unaweka kwenye Facebook yako mwenyewe. Unagusa hapo, ukigusa hapo unakuwa unashare kwenye Facebook yako. Kwa hiyo unaposti tu, unakuwa umeshare kwenye Facebook yako. Alafu narudi tena kwenye neno share, unagusa tena ya pili ni watch party. Watch party maana yake kipindi hiki kinatokea kwenye Facebook yako, marafiki zako wanaweza wakakufuata kwenye Facebook yako. Tungependa watu wengi mfanye watch party. Mfanye watch party. Unagusa pale watch party, ukigusa watch party inaweza ikataka kukuuliza unataka hii watch party iende kwenye grupu? Utaona kuna orodha ya magrupu ambayo upo. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza neno start. Neno start litaenda kustart kule ambako wewe una group uko ndani. Kama unataka kwanza kufanya kwenye Facebook yako mwenyewe, watu wakufuate wewe kwenye Facebook yako, basi unabonyeza neno lile start watch party, liko juu kabisa, limezungushiwa blue na maandishi ni meupe. Ukigusa hapo umeanza kufanya watch party kwenye Facebook yako mwenyewe, na ndivyo nilivyofanya wakati huu. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo unafanya. Zaidi ya hapo unaweza ukashare kwenye magroups na namna mbalimbali. Mungu akubariki sana, na tunakushukuru sana kwa kujiunga nasi leo. Mungu akubariki sana. Ninapenda niseme maneno machache, na baada ya maneno machache haya nitamkaribisha mhudumu wa neno la leo. Mhudumu wetu neno la leo Jumapili ya leo ni Pastor Nnunu, atakwenda kusema nasi. Tumekuwekea ujumbe ambao anakwenda kuzungumza nasi siku hii ya leo. Ukomboe wakati ambao Bwana amekupa. Ukomboe wakati ambao Bwana amekupa. Ndio ujumbe wa leo. Huu ujumbe usipousikiliza umetulia, utaendelea kuendekeza watu, mambo, vitu vitakupotezea muda.
Vitu.
Ni wakati wa kumjua Mungu zaidi. Ni wakati wa kumjua Mungu zaidi. Ni wakati wa kujua kwa nini ulikuja duniani.
Yako majukumu mengine ambayo Mungu alikupatia. Ziko sababu zingine ambazo Mungu alikuleta duniani.
Kweli.
Ziko sababu zingine ambazo wengine wanakufa, wewe bado umebakia. Hizo sababu usipozijua, Mungu anaona muda wako wa kuishi duniani hauna faida kwake.
Jesus.
Na Mungu anapofika mahali anapoona wewe hauna faida kwake, ni mbaya sana kuendelea kukuacha ukae duniani. Kwa hiyo ninakutia moyo, ulisikiliza somo hili kwa nguvu zote. Bwana anaposema na wewe, when God speaks to you today, redeem the time, redeeming your time. Redeem the time God has given to you. It is very critical that you pay attention to this message today, because God is reminding you, God is reminding you the importance of saving and redeeming the time, the years, the days God has given to you to be on earth. There are reasons why God keeps giving you life, keeps protecting you, keeps blessing you. There is a reason. God never blesses you for nothing.
It's true.
God never blesses you for nothing. God never protects you just for nothing. There's always a reason behind God's blessings.
Jesus.
Protection is God's blessing. A raise is God's blessing. Good health is God's blessing. Children is God's blessing. And whatever you can name is God's blessing. All those are God's blessings. You got to be able to know why God is giving to you all those blessings. Failure to understand the reason why God has given you those blessings will make you misuse the blessings of God.
My God.
Failure to understand the reason why God has given you all those blessings will make you misuse the blessings of the Lord. It's better today you pay attention to the word of God today. Ni vizuri sana ulisikia neno la Bwana leo, lipate kukusaidia, lipate kukuamsha, likutoe kwenye usingizi. Kuna watu wanakupotezea muda, ndugu yangu. Kuna watu wanakupotezea muda, kuna vitu vinakupotezea muda, kuna mambo yanakupotezea muda. Bwana amekusubiri kwa muda mrefu. Today is that day you make up your mind. You hear this word, you make up your mind. May the Lord bless you. Mungu akubariki sana. Kabla mhubiri wetu hajaja leo, nipate kukupatia matangazo ya muhimu. Tangazo moja la muhimu sana ni kuhusu sadaka yako. Neno la Mungu linasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kumsifu Bwana kunaanzia kwenye mdomo, kwenye mawazo, kwenye moyo, pamoja na mali zako.
Moyo.
Biblia inasema hivi, muheshimu Bwana kwa mali yako. Kwa wale ambao ni ANBC members, hii ni habari tunaijua. Kwa wale ambao ni ANBC family, hii habari tunaijua ya kumtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo kipindi hiki wakati tunaendelea na ujumbe huu, tunakuomba wewe unayeguswa, unayejua umuhimu wa sadaka, uweze kumtolea Bwana, na namba ya simu ya kuweza kumtolea Bwana nitapenda jua umuhimu wa sadaka. Nipate niiandike hapa. Nitapenda niiandike hapa. Nitapenda niiandike hapa. Nitapenda niiandike hapa kila mtu aweze kuiona. Tunatumia Cash App. Tampa mama apate kuiandika. Tunatumia Cash App. Namba ya simu ni 614 260 2636. Tunatumia Cash App kwa hapa Marekani kwa sasa hivi, lakini tunavyoendelea mbele tutaweza kufungua na njia zingine za namna ya kumtolea Mungu. Njia nyingine tunataka kwenda kuitumia ni kutumia Zelle. Tunatumia Zelle ili uweze kumtolea Mungu kupitia kwenye akaunti yako ya benki kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ninapenda kukutia moyo wewe unayetusikiliza leo uweze kumtolea Bwana sadaka wakati tunaendelea kusema na wewe na ujumbe huu unaendelea kuja kwako. Chukua nafasi yako, mtolee Mungu sadaka yako. Namba ya simu ya Cash App ya kumtolea Bwana ni 614 260 2636. Nikutie moyo, sadaka yako inakabidhiwa kanisani. Hivi ndivyo tunavyofanya. Simu inayopokea sadaka yako inakabidhiwa, simu kama ilivyo inakabidhiwa kwa watu wa mahesabu wa kanisa. Wanaangalia kila kashapu iliyoingia, wanaandika jina la aliyetoa na kiasi alichotoa, wanajaza kwenye rekodi ya kanisa, wanajaza kwenye rekodi ya kanisa. Kwa hiyo sadaka yako unapoitoa, inapotoka na kuja kwa ajili ya kanisa, inakabidhiwa kanisani kama ilivyo. Shetani akikuhubiria vingine, mwambie wewe shetani ni mwongo. Lakini sadaka yako inakwenda kwa kanisa, inasaidia kazi za kanisa. Lakini Bwana anayeuona moyo wako anakubariki, anaipokea sadaka yako katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka kwa wale ambao mnakwenda kumtolea Mungu sadaka zenu. Ujisikie huru kwa wakati wowote utamtolea Mungu sadaka, lakini tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka, alafu mama atakwenda kutuletea ujumbe wa leo. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu mwema kwa kuwa wewe ni mwaminifu, ni mwema sana. Watoto wako wanakwenda kukutolea sadaka katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mtakatifu, mbariki kila mmoja anayekwenda kutoa, bariki sadaka yake zaidi sana katika kipindi hiki ambacho watu wengine wanapoteza kazi, wengine wanasimamishwa kazi kwa sababu ya ugonjwa uliotokea. Bado lipo tumaini kwako Mfalme, ukafungue milango ya mbinguni, ukawabariki watu wako, ukawape kazi zingine, ukawape income nyingine, ukawape income nyingine, ukawape uwezo mwingine, ukawakumbuke Bwana, ukawasaidie Mfalme, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, neema yako inatosha. Katika jina la Yesu, asante Bwana, asante Mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Magonjwa yasifike kwao, ugonjwa huu usifike kwao, ugonjwa huu usifike kwao, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, wanadamu wako, haleluya, waepushe, wewe utalinde katika jina la Yesu.
Tunaukemea ugonjwa kwa jina la Yesu, tunaukemea ugonjwa huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wetu mwema, walinde na magonjwa haya, walio wagonjwa waponye katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakupenda Mfalme, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja type or say amen.
Asante, asante Mwokozi, asante Mwokozi, kwa jina la Yesu,
Amen.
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 Glory to Jesus. Bila kuchukua muda mwingi, niseme tena ni muda ambao mama anakwenda kutushirikisha neno, lakini kabla hajaleta neno nikupe neno fupi tu la kuweza kukusaidia. Usisahau kushare kwenye Facebook yako, usisahau kushare kwenye magroups yako, usisahau kuwakaribisha marafiki zako. Invite your friends as many as you can. Invite your friends. Here is what I want to say. And I'm going to read this from the book of Romans, chapter 1. I'm going to read from verse number 18, and I'll go as far as I can. Kuna ujumbe mzuri sana pale, lakini ni wa kukutia moyo wewe. Nataka kuzungumzia kidogo tu kukutia moyo kuhusu perspective. Perspective. Mtazamo. Mtazamo. Perspective is the way you look at things. Is the way you define things. Is the way you understand something. Is the way you believe something. Perspective ni mtazamo ni namna unavyokiangalia kitu, ni namna unavyokiamini kitu, ni namna unavyokitafsiri kitu.
Mtazamo. Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hiyo sentensi hii, somo la perspective liko katika Mungu, lakini pia wale ambao mmesoma saikolojia, liko katika saikolojia pia. Bila kuingia sana kwenye saikolojia, perspective kila mtu anayo, na perspective zinatofautiana,
Jesus.
na kwa sababu ya utofauti wa perspective inafikia mahali hata misimamo yetu kwenye vitu mbalimbali inatofautiana.
Utendaji wetu wa kazi.
Tendaji wetu wa kazi, thank you mama, inatofautiana. Sasa nataka kukaa kwenye msimamo wa namna ya kumpenda Mungu, msimamo wa kumwelewa Mungu, msimamo wa kumheshimu Mungu. Do you know, kuna watu wengi leo makanisani, mtazamo wetu wa kumwogopa Mungu uko tofauti sana na neno la Mungu.
It's true.
Ndio maana ni rahisi mtu kumpunja Mungu sadaka na asiogope.
It's true.
Kwa nini? Mtazamo na uelewa alio nao juu ya Mungu.
Juu ya Mungu. My God.
Mungu anaweza, Biblia inazungumza kumtolea Bwana fungo la kumi. Lakini namna unavyomwogopa Mungu ndivyo inakuwezesha wewe kumtolea Mungu fungo la 10, au unatoa 3, au unatoa 4, au unatoa unavyotaka wewe, unaweka sababu unazotaka wewe. Yote hayo ni namna unavyomwogopa Mungu. Uoga wa kumwogopa Mungu ni uoga naozungumzia wa kumheshimu Mungu. Kwa sababu ya utofauti wa mitazamo ya kumwogopa Mungu, hata namna ya kuikimbia dhambi tunatofautiana.
It's true.
Kwa sababu ya utofauti wa mtazamo wa kumwogopa Mungu katika kumheshimu, hata namna ya kumheshimu Mungu kwa matoleo yetu, kumheshimu Mungu kwa matoleo yetu tunatofautiana.
Kumheshimu Mungu kwa mavazi yetu.
Kumheshimu Mungu kwa mavazi yetu,
Kumheshimu Mungu kwa maneno yetu.
kumheshimu Mungu hata kwa maneno yetu. Mitazamo hii inavyotofautiana ina maana sana mbele za Mungu.
It's true.
Mungu anatafuta siku za mwisho wale watakaokuwa na mtazamo usiotikiswa, usiolegezwa, usiopunguzwa makali, mtazamo imara.
Jesus. My God. Jesus.
Hebu angalia mtazamo wa Muislamu kwenye Mungu wake. Yuko radhi kuua. Kwa nini?
Mtazamo.
Mtazamo.
Jesus.
Mtazamo. Wako wengine Waislamu hawawezi kuua nini? Kwa sababu ya mtazamo. Leo unaona wanaitwa radicals.
Jesus.
You cannot demand, you cannot inherit, you cannot hold on to the word radical. You can never become radical if your perspective does not define you to be radical. And my brothers and sisters, don't take it the wrong way. The word radical. Radical simply means being tough and strong on what you believe.
It's true.
Mungu atusaidie watu wa Mungu leo. Mitazamo yetu ya Mungu na kumwogopa na kulitii neno na kumheshimu Mungu kwa sadaka zetu, kwa mali zetu, kwa mavazi yetu, kwa mioyo yetu, tabia zetu, lazima tubadilike, tuweze kuwa na mitazamo ambayo ina misimamo ya kumpa Mungu tukufu.
Kwa mioyo yetu.
Mungu atubariki sana. Mungu atusaidie sana. Tuendelee mbele tukiwa na mitazamo iliyosimama ya kumwogopa Mungu, na mtazamo ulio imara hutikiswi na mume wala mke. Mtazamo uliokaa vizuri, ulio imara, hautikiswi na mume wala mke wala hali ya hewa.
My God.
Na hapo ndipo Mungu anatutafuta. Mungu awabariki sana. Kwa maneno haya machache, ninapenda ubakie kuwa na mtazamo halisi na wenye nguvu inapokuja kwenye neno la Mungu. Mungu akubariki sana napokwenda kumsikiza Pastor Nnunu akituletea neno la Mungu Jumapili ya leo.
Mtazamo ni wa muhimu sana katika maisha yako wewe mwenyewe.
Kweli kabisa.
Unapomtazama mtoto wako, sivyo jirani yako anavyomtazama mtoto wako.
Jesus. Kweli kabisa.
Mtu ambaye amepata accident ya gari akaumia sana,
Jesus. My God.
akapona, akiendesha barabarani, akirudi kwenye barabara akaendesha, atakuwa na mtazamo tofauti na dereva ambaye hajawahi kupata ajali.
Hey! Jesus.
Ndio maana katika makampuni ya mambo ya usafiri au makampuni ya mabasi Marekani, kama hujawahi kupata ajali hawakuchukui.
Jesus. My God. Hey!
Kwa nini? Hautaweza kujua unapobeba watu wengi, hautaweza kujua nini kinaweza katokea ukipata ajali.
Jesus.
Mtazamo wa mtu ambaye mama yake alichinjwa mbele ya macho yake na mtazamo wa mtu ambaye mama yake alifariki kwa kuugua wakaenda wakamweka kaburini.
Korabasia. Jesus. Hey! My God.
Unapokuja kumwambia huyu, Mungu anasema lazima usamehe, anakuambia kwa sababu ya mama yako akuchinjwa.
Hey! Jesus.
Alafu yule aliyemchinja mamake yuko anazurura zurura mtaani.
My God, my God. Jesus.
Kwa hiyo mitazamo yetu kumfuata Mungu, ndio maana ninaweza kuwa na wewe unamwogopa Mungu, mimi Muogope.
Hey! Ha!
Kwa nini?
Elabasu brasi.
Kwa sababu mtazamo wetu tunavyomtazama Mungu ni tofauti. Ndio maana watu wanapata shida na manabii, kwa sababu
Ndio. Hey, Jesus. Ha! My God.
manabii huwa hawapindishi.
Jesus. Huh.
Manabii huwa hawapindishi.
Ndio.
Manabii wana drop people.
My God, my God.
Yani character ya watu ambao ni watumishi wa Mungu ambao ni manabii, they don't have time to play with you.
Come on. Jesus.
Hawana time ya na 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 na, hawana time ya hivi.
Come on.
Hawana hiyo muda.
Jesus.
Haujafika pale ambapo yeye yuko na Mungu anakudrop.
Tusaidie Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu anaona kwamba unampotezea muda.
Tusaidie Yesu.
Mitazamo.
My God.
Kama makanisa yetu yanaangamia leo kwa sababu ya mitazamo.
Tusaidie Yesu. My God, my God.
What do you think about that?
Jesus.
Kama leo tuna makanisa mbalimbali na madini mbalimbali, kuna sehemu tunatofautiana mtazamo.
Hey. Kota. Hey. Jesus.
Wewe mtazamo wako kwa Mungu unamwangaliaje Mungu?
Come on, mama. Come on. Tusaidie Yesu.
Toka umempa Yesu maisha yako wewe, kitu gani umekiacha kwa ajili ya Bwana?
Jesus, Jesus, Jesus. Korababa mandarabo. Come on, mama.
Toka umempa Yesu maisha yako, kitu gani ambacho Yesu alikidimandi kukichukua na ukamwachia akichukue?
Kesutayaba. Ah. Ah, Jesus. Ha. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Lazima tujiulize.
Ndio.
Mitazamo yetu inawafanya watu wakataze watoto wetu vitu fulani fulani.
Come on, come on, come on.
Nikiamini ya kwamba kulewa pombe sio dhambi, watoto wangu watakuwa walevi.
Hey, Jesus.
Alafu baadaye usilalamike kwamba ni walevi sana. Hapana.
Hey, Makutalaba.
Hukuweka mtazamo mzuri katika hilo eneo.
Hey, Jesus. Bokabrasilaba.
Mama unavaa nguo fupi, mama unavaa matiti yanaonekana, alafu mtoto wako wa kike yuko around you, alafu Leila unasema oh, mwanangu ni malaya.
Hey. Jesus.
Hapana, haukumuonyesha mtazamo mzuri kutokana na mavazi.
Jesus. Jesus.
Haleluya. Biblia inasema mheshimuni Bwana kwa mavazi yenu.
Hallelujah. Hallelujah.
Heraboshana mandoroboshai. Hamtanipenda leo.
Jesus.
Branda, sikia, sikia, mtazamo wako unavyomtazama Mungu ndio unaweza ukauingiza ndani ya watoto wako.
Jesus.
Hauwezi kuwapa watoto wako mtazamo ambao wewe hauna. I'm telling you, hauwezi.
My God. Huku.
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, wafundishe watoto wako kuniogopa, tena waambie watoto wako mambo ambayo nilikutendea.
Sitalaba. Hey. Ndio.
Lakini leo tukitendewa vitu na Mungu huwa tunamwacha Mungu.
Kotalaba baba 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 darabo. Hey. Jesus. Huh?
Watoto wanakopi. Ukimwona Mkristo ana moto, ujue ana shida huyo.
Hey.
Yuko kwenye maombi, ujue ana shida huyo.
Hey.
Kuna kitu anambegi Mungu amfanyie, lakini Mungu akimfanyia tayari tunarudi kwenye nature ya kibinadamu.
Koyamandadaba. Jesus. Tusaidie. Tusaidie. Tusaidie Yesu.
Hallelujah. Kwa hiyo pastor, namsikia Bwana anasema wahubiri wana perspective zao kwa Mungu.
Hey, Jesus, tusaidie Yesu. Tusaidie Mungu.
Yule mchungaji unayemfuata yule ana mtazamo wake kwa Mungu.
Tusaidie Mungu. Ndio.
Kwa hiyo akiwa na mtazamo wrong, amekuambukiza.
My God, my God, my God, my God.
Akiwa na mtazamo wrong, akikuwekea mikono, amekuachia ile roho.
Brasatalabayamandayabo. Jesus, Jesus. My God, my God, my God.
Hey! Wewe una mtazamo gani? Una mtazamo gani kuhusu Mungu?
Ndio. Jesus, Jesus,
Hivi unajua kwamba Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba kiti cha Mungu ni righteous and justice.
Jesus. Hey, Makatalaba.
Kiti anachokikalia Mungu ni hukumu na haki.
Hey, Jesus.
Hiyo inakuonyesha kwamba unapokuwa unaomba utajibiwa majibu yako kutokana na kiti alichokikalia Mungu.
My God, my God.
Ndio maana mtu akikufanyia ubaya usiogope, kwa maana kiti anachokikalia Mungu ni haki na hukumu.
Jesus. My God. Leba ba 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 ba.
Hukumu zake lazima azifanye.
Koya labaya basu brasikatalaba.
Sisi Wakristo ambao tunakwenda kinyume na watu, tunakwenda kinyume na watu, kinyume nyume.
Jesus. My God.
Yani ninavyosema na maana hivi, I can go against you
Hey, Lebo. Behind the back.
behind your back.
Hey.
Hapa naweza nikawa mzuri sana.
Come on, mama.
I love you, Pastor Nnunu.
Come on, mama.
I'm praying for you.
Come on, mama.
But Pastor Nnunu akimuvu kwenye mgongo wake unamsengenya.
Hey.
Wewe unajua kitu kimoja, kiti cha Mungu
Yeah. Ha. Jesus.
is justice and righteous and righteousness.
Justice and righteous. Oh, my God, my God, my God.
Kiti anachokikalia Mungu ni righteousness and justice.
Jesus. Kolabayaba. My God, my God. Hey.
Amejiestablish his throne ni haki na hukumu.
Jesus. Mwogope Mungu.
Kwa hiyo ukikaa ukasema kwamba unajua Mungu ni Mungu wa rehema tu, Mungu ni Mungu ana take it, anything I will do God will take it.
Jesus. Come on, mama. Hey. Hey, hey, hey.
You lie to yourself.
Come on now. Come on now. Come on now.
You lie to yourself.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Hallelujah. This haikuwa somo la leo.
Jesus. Ndio.
I just speak from Pastor Donis.
Ndio.
I feel fire in my bones.
My God, my God.
Hallelujah.
Mungu anazungumza mimi na Pastor Nnunu kwa namna tofauti tofauti.
Hallelujah.
Ilikuwa jana asubuhi tu Bwana asubuhi sana kama saa 12 hivi Bwana akanipa hilo perspective.
Glory to Jesus. Hallelujah. Hatari sana.
Nikatulia, nikaanza kuwaza. Nikasema Lord Jesus, Roho Mtakatifu akaanza kunipitisha kwenye perspective. Yaani perspective, perspective jamani, mtazamo wa kitu ndio unamfanya msichana mmoja anakimbia wanaume na mwingine anawatafuta wanaume.
Ni hatari sana. Na mwingine akimbia. Perspective inamfanya mzazi amshauri mtoto.
Kotalabayaba.
Mimi nafikiri kabla hujamuoa lala naye kwanza.
Jesus. Hey, makulaba.
Kwa sababu anaamini kwamba baada ya kulala naye ndio utajua kama huyu ni mwanamke wa kweli au sio wa kweli.
Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Perspectives hizo zinatisha sana. Perspectives zinaweza zikakwambia kwamba hakuna hell.
Hey, Jesus, my goodness.
Ukapata mhubiri akakwambia hakuna hell.
Ndio.
Mungu anavyopenda wanadamu hawezi kuweka hell.
Come on.
Ukaamini kwamba hakuna kuzimu. Kwa hiyo ukawa unaishiishi tu kwamba hakuna kuzimu.
Jesus.
Siku moja boom, hell is right here.
Jesus. Hey, my goodness.
Perspective. We have to be very careful in the last days. Watatokea watumishi wa Mungu ambao watachange our perspective about God. That's why you need to read your Bible.
Ndio. Ndio.
Biblia yako haitakiwi kukaa kwenye shelf.
Ngoja nikupitishe kidogo kwenye perspective alafu nimwache mama alete neno la leo.
Jesus.
Kuna neno la leo unataka kulisikia.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie kidogo kuhusu Romans chapter 1 verse number 18. Romans chapter 1.
Hallelujah.
Romans chapter 1. Let's read verse number 18.
Thank you, Jesus.
We're going to read.
Hallelujah.
I wish my translator, my sister Grace
Mbira.
Kambira, Grace Kambira would be here to read for me, but I'm going to read. Nitasoma sura ya kwanza ya Warumi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 18, alafu Pastor Nnunu ataendelea na neno. Tuanzie mstari wa 18. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya, sikiliza, juu ya nini? Hapo ndipo nikashtuka. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa juu ya hivi vitu viwili. Yaani mahubiri ya leo atakaloleta Pastor Nnunu na hili akae uanze kuchuja, mtazamo wako utabadilika. Ghadhabu ya Mungu, watu wengi hatuijui ghadhabu ya Mungu.
It's true.
Hilo neno tu kwanza, ghadhabu ya Mungu hatujui ni
Wala hatujui kama mbinguni kuna mahakama. Hatujui. Tunajua tu mahakama ya hapa. Unajua unaweza ukasingiziwa, ukapelekwa ndani, ukafungwa. Watu wakasema yeye amefanya yule, amefanya, amefungwa.
kanisa la Mungu,
Lakini kuna mahakama ya Mungu ambayo itaingilia kati.
kanisa la Mungu.
Yaani mbinguni kuna heaven courts kwa maana nyingine.
Hey Jesus,
Kwa hiyo kitu kikihukumiwa hapa na ulimwengu, bado kitahukumiwa na Mungu aliye juu.
come on, my God, my God, my God, my God.
Kwa sababu yeye yuko above everything.
Na kwenye kuelewa perspective ya Mungu, mtazamo wa Mungu, listen, mtazamo wako na wangu juu ya Mungu hauna maana.
Hauna maana kabisa.
Mtazamo wenye maana ni wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukafuata mtazamo wa mchungaji fulani, mtazamo wa nabii fulani, mtazamo wa watu fulani, mtazamo wa dini yako, mtazamo wa kanisa lako, mtazamo wa kabila yako.
Doesn't matter. It doesn't matter.
Wengine ikifika kwenye mtazamo wa kabila, mambo ya miungu na mababu na nini na uchawi, yani ndio amekaa hapo, mtazamo umejaa hapo. Hiyo yote haijalishi, mtazamo unaoangalia ni Mungu anatazamaje.
Wamu.
Biblia inasema ghadhabu. Hivi tunajua ghadhabu, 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 ghadhabu. What does it say in English, mama? What does it say in English, guys? Ghadhabu.
Ghadhabu.
Ghadhabu ya, let's look, ghadhabu ya Mungu. Let's see what does it say.
Itakuwa wrath.
18 say the wrath of God. The wrath of God. Wrath, hasira ya Mungu. Anasema the wrath of God, verse number 18, the wrath of God is revealed from heaven against, number one, all ungodliness. Jamani, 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 all ungodliness. Kwa hiyo tunakaa kwanza tunasema okay, amesema kwamba Mungu hasira yake iko juu ya all ungodliness. Sasa hebu tuangalie ni vitu gani ni ungodliness. Ni vitu gani ni ungodliness? Unaanza kuvipanga.
Gani ni machukizo mbele za Mungu?
Nakwambia watu wa Mungu, kanisa, na hii coronavirus imekuja, hii inatusaidia pia wengine tuliokuwa tumelala tuamke.
Kutuamsha.
Tujue kwamba kumbe Mungu anatakiwa kuwa kinga kweli. Mimi sio mhubiri wa leo, lakini ngoja tusome tena kidogo pale chini, tuendelee tena pale chini mama, tuendelee tena huo mstari. Tumefika 18, si ndio? Anasema kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote.
My God.
Kiingereza anasema all ungodliness.
Jesus.
Kumbe ungodliness ni uasi.
Hatari.
Hivi uasi kwa lugha nyingine ni nini? Uasi kwa lugha nyingine, kuasi. Unapoasi kitu, unapoasi, it's very serious, watu wa Mungu. The wrath of God has been revealed against all ungodliness. Neno la pili, and all unrighteousness. Unaanza kuorodhesha hivi unrighteousness ni nini? Nakwambia watu wa Mungu, kanisa tutabadilika. Mama, I don't want to take over. It's your time today. It's your time today.
That's good. But you're good. You're good.
Mama, you got to preach. This it's mama's time today to preach. The church today, you and me, believers today, tunakuwa na majinga mengi ya kiroho kwa sababu ya mitazamo.
Mitazamo hiyo.
Hata hili neno hatulijui vizuri.
Na
God is against. Mungu yuko ana ghadhabu juu ya every ungodliness, kila uovu. Haijalishi wewe umeupunguza kiasi gani, haujalishi unauangalia kiasi gani.
kiasi gani? It's true.
I'm sorry to say this, hata ile kumuibia Mungu sadaka, mwingine hata utoagi sadaka mpaka ushituliwe, ni kwa sababu mtazamo wako hakuna kumwogopa Mungu kwenye hilo eneo.
Na mtazamo haubadilishwi na mawazo ya watu.
Jesus kabisa,
Ndio maana Mungu anataka waliompa Mungu maisha yake.
my God, Jesus,
Biblia inasema amewatenga. Amewatenga kwa sababu God anakupa his perspective.
Jesus,
Unapokuja kwa wanadamu wanakupa their perspective.
hey,
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
ndio
Kwa hiyo Mungu anakupa perspective yake, na akiwa anakupa perspective yake, ana tendency ya kukutenga ili aweze kukujaza vyake.
Jesus, come on mama, come on mama,
Kwa hiyo utakuta wahubiri wanaohubiri kuhusu matakwa ya Mungu huwa hawapendwi, ila wahubiri wanaohubiri kwamba
hey, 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 Jesus, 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 my God,
malizia mwenyewe. Ukihubiri kuhusu righteous and holiness na utakatifu, watu wanakuchukia, watu wanafanya makundi kukupinga.
ndio. Imagine, imagine,
Yaani wana refuse, wanakataa the nature of God.
Jesus,
Wanakataa the
Jesus, my God, my God,
nature ya Mungu wanaikataa. Haijalishi. Unajua afya inatudanganya. Tukiweza kwenda kazini na kurudi, kiburi cha mwanadamu ni afya.
hey, Jesus,
Ukimuondolea afya, unaona hivi sasa hii hali ya hewa sasa hivi ni hatari.
hey, Jesus,
Kwa sababu tunaogopa afya zetu zisije zikaguswa. Lakini tumekuwa tunahubiriwa kama jamani, siku za mwisho motoni.
come on mama,
Hatuogopi moto kama coronavirus.
imagine,
Kwa nini? Kwa sababu Mungu akisema vitu we don't take it seriously.
come on mama,
Seriously. Kwa hiyo Mungu amekuwa anaeleza kuhusu moto, anaeleza jamani, Mungu anaeleza kwamba you are living in the last days. Jesus is coming very soon.
Jesus,
Lakini leo imekuja coronavirus.
my God,
Tunaona jinsi ambavyo watu wanakimbia kimbia.
my God,
Sisemi kama mimi siogopi coronavirus, lakini nataka nikupe the way ume conceive coronavirus, the way umepata perspective ya coronavirus, you don't play.
my God, Jesus, Jesus, hey,
Na hiyo perspective yako uliopewa na Wizara ya Afya.
hey,
Tuko Marekani, Wizara ya Afya huwa inatoa ripoti. Hiyo perspective, huo uelewa tulio uelewa, we don't play.
ha,
Unaona Biblia, Pastor Donis, na perspective ya hatari sana.
ndio
Hauwezi kukuta China wanachoma vitabu vya Budha, vitabu vya dini nyingine, lakini Biblia inachoma moto.
mtazamo huo.
Mtazamo wa Biblia, it can change your life.
Hey, koya bandalaba,
Kwa hiyo utakuta sehemu ambazo nchi mbalimbali ambazo ni hawaamini Mungu, hawachomi vitabu vya Budha, hawachomi vitabu vya Hindu.
Jesus, come on mama, my goodness, ma, hey, Jesus,
No, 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 no. Wanachoma Biblia. Kwa sababu Biblia has a power to change your perspective.
hey, leba brasikata, Mambrasita.
And once your perspective Is changed. You can die for it.
Jesus, my goodness.
You can die for it. You can die for it.
Yes, Lord.
You can die for it.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Perspective yako ya kimungu haiwezi kubadilishwa na mtoto wako ambaye amepata mimba.
Ah.
Watumishi wa Mungu, listen to me. You are a pastor. You preach the gospel. You preach about holiness. All of the sudden mtoto wako ameanguka zinzi. Unataka kubadilisha mafundisho ya kanisa zima. Hawezi kubadilisha kwa sababu mtoto wako ameanguka dhambini.
Come on, mama.
Hawezi kubadilisha mtazamo wa Biblia kwa sababu mchungaji ameanguka dhambini.
Yeah.
Mchungaji anatakiwa atubu.
Jesus. Yeah.
Mtoto anatakiwa kutubu. I will never change my gospel because one of my children ameenda against God.
My God. Yeah, Jesus. My God, my God, my God.
You see, so many times we change and we come loose little bit kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wakienda kinyume unakuwa unaaibika.
Jesus. Hey. Koyaba. Jesus. Ndio. Ndio.
Afadhali niaibike, lakini perspective ya kimungu inabaki pale pale.
Ndio. Ndio.
Nimeona wazazi ambao wanakuwa na moto kuhusu Kristo.
Ndio.
Mtoto wake akigongwa na shetani ana back up.
Hey. Ndio.
Anarudi nyuma kidogo. Kwa nini? Anaogopa mwanaye atasengenywa.
Ndio.
Mimi mwanangu wasengenyeni, lakini perspective ya kimungu haiwezi kubadilika.
Ndio. Come on, mama.
Everything will change and pass away, but the Bible, the word of God haiwezi kubadilika.
Lebrasukata ya mama. Jesus. Koyamandadaba.
Watu watakuja, watu wataondoka.
Katika jina la Yesu.
Staili zitakuja, staili zitaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yatakuja, magonjwa yataondoka. Lakini perspective ya neno la Mungu, araboshai, neno la Mungu haliwezi kubadilika, kwamba uko president, uko president, uko vyovyote vile unakuwa uko mwenyewe unajulikana, unakuwa uko famous, lakini kitu moja unatakiwa kujua, perspective ya Mungu haibadiliki.
Jesus. Zopabrazi makoyaba. Katika jina la Yesu. Ndio. Ndio. My God, my God. My God, my God. My God. Jesus. Hallelujah. My goodness.
Ukinipenda leo ukanichukia ni sawa, lakini perspective ya Mungu kwenye haibadiliki.
Ndio. Haibadiliki.
Biblia haita change.
Mtazamo wa Mungu.
That's why Biblia inachomwa moto. Nyinyi mnafikiri kwa nini Biblia inachomwa moto?
Come on, Jesus.
Biblia sio mchezo.
Ndio.
Biblia sio mchezo. Biblia ina remove disease out of your body.
Kea Baba.
Without Biblia, maneno ya Mungu yana remove cancer out of your brain.
Jesus. Hey. My goodness. My goodness.
Yana remove HIV out of your blood.
My God, my God, my God.
Yanakupa DNA mpya.
Ndio.
The word of God.
Jesus. Koyabada. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Glory to God. Glory to God.
Glory to your Most High.
Mama is going to continue with her message. Mama anaendelea na ujumbe wake, lakini nilitaka uangalie tu kwa kidogo.
Alabosa. Hallelujah.
Ghadhabu ya Mungu iko juu ya ungodliness of all kinds and unrighteousness of all kinds.
Ndio.
It is your responsibility and my responsibility to list down what ungodliness is, to list down what unrighteousness is. Kwa kuto kuyajua maandiko, Biblia inasema watu wa Mungu, watu wangu wapotea kwa kuto kuyajua maneno ya Mungu, kwa kuto kujua perspective ya Mungu, mtazamo wa Mungu. Mtazamo wako na mtazamo wangu havina maana. Kuna wengine hata Jumapili kanisani huwa huendagi. Kwa nini? Mtazamo wako haukusumbui kutokwenda kanisani Jumapili. Wengine wana magonjwa, wana matatizo mbalimbali, hawawezi kwenda kanisani, lakini kwa sababu ya teknolojia bado wanahudhuria ibada kupita online. Kama tunavyofanya sasa hivi, tumeamuriwa na nchi nzima kuweza kufanya ibada online. Wako watu bila hata kutangaza huku hawawezi kwenda kanisani kwa sababu ya matatizo mbalimbali walionayo, wengine ya afya. Lakini mtazamo wako na mtazamo wangu haubadiliki. Haubadilishwi na mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu let me say it correctly. Mtazamo wako na mtazamo wangu havina maana. Mtazamo wenye maana ni wa Mungu. Ni kazi yetu to capture, to abide with God's perspective. It's my responsibility, your responsibility to capture, to understand, to hold on, to join God's perspective.
It's all right. Jesus.
Mtazamo wa Mungu, tujiunge na mtazamo wa Mungu, tusipotee watu wa Mungu, tutaangamia.
Jesus.
Biblia inasema hasira ya Bwana iko juu ya uovu, uasi wa aina zote. Na uovu, unrighteousness ni uovu, na uovu wa aina zote. Mimi na wewe hatujui uovu wa aina zote ni upi. Ndiyo maana kwa sababu ya kutokujua aina zote za uasi na aina zote za uovu, kuna vitu tunafanya na hatuogopi.
Kwa sababu mtazamo pia unaweza ukapotezwa, pastor, na unapoishi.
Mazingira unayoishi au watu unaishi nao.
Au watu unaoishi nao, au watu kwenye kundi lako wanapoza poza. My Jesus,
Kwa sababu mtazamo wa kimungu, unajua kwa nini naogopa mtazamo wa kimungu?
my God, my God.
Kwa sababu tunaweza kuwa group lakini hatutakufa kigroup.
Hey, Jesus,
Tunaweza kuwa tuko kwenye gari moja tukapata ajali tukafa, lakini we will not die in instantly.
Jesus. Ne,
Kila mtu ana moment yake ya kufa, na huko tunakoenda hakuna aliyekuona.
ndio, ndio, Jesus.
Sasa nataka kusema ni hivi, kwa wale ambao mna waume ambao wanaopeleka njia nyingine.
Ha! My God.
Listen to me very careful.
Jesus, talk to us.
I don't say this because my husband is saved. Sisemi hiki kwa sababu mume wangu ameokoka.
Talk to us. My Jesus.
Nasema hiki, mume wako anatakiwa kujua mtazamo wako wewe kuhusu Mungu.
Na huo mtazamo aujue kwamba ni imara. Yaani afike mahali fulani.
Yaani lazima uonyeshe msimamo.
Hey!
Mtazamo wangu kuhusu Mungu ni huu, na hivi haiwezi kubadilika.
Don't touch this.
Let me tell something.
Don't touch this.
Let me tell something.
Hey, my God, Jesus, my goodness, mama, go ahead.
Let me tell something.
Jesus.
Umewahi kumwona mwanamke ambaye kabla hajaolewa, mi sijui huko Afrika, nimekaa Marekani muda mrefu sana, lakini I will explain to you so tutaelewana hapo mbele tunapoendelea kuongea.
Come on.
Umeona mwanamke ambaye alizaa kabla hajaolewa? Listen to me very carefully. Mwanamke ambaye alizaa kabla hajaolewa, alizaa mtoto wa kike. Kwa hiyo baadaye akaamua kuolewa akiwa tayari na mtoto wa kike.
Ndio.
Akaolewa na mwanaume.
Come on.
Alivyoishi na mume wake akagundua mume wake ana tabia ya uhuni. Kwa hiyo anaogopa mume wake asije akalala na mtoto wake wa kike.
Hey!
Anaweka kabisa, you know what, I don't want you to be close to my daughter.
Hey! Jesus! Jesus!
Ule ni mtazamo amesha conceive kama hapa nimeingia kwa mwanaume muhuni, nikisipokaa vizuri ata sleep with my daughter.
Hey! My God, my God, my God. Jesus! My God, my God, my God, tusaidie Yesu.
And I might not be able to destroy my daughter, lakini huyu ndo atakuwa amemharibu mtoto wangu.
Koyaba, Brasita. Jesus!
Umeona huo mtazamo?
Hey!
Sasa mi sijui tunapokuwa tunaishi, kwa sababu tuna mitazamo ambayo mimi by nature when I believe about something na nikafanya utafiti kutumia neno la Mungu ikawa ni hivyo, you will never change me.
Ha! My goodness.
You will not change me.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu I've experienced too much to let God go.
Ha!
Nime experience too much kumwacha tu Mungu aende, alafu unabaki na nani?
Or to water down the things of God.
The things of God. Alafu unabaki na nani? Unabaki na watu ambao Biblia inasema umuogope anaweza kuua roho.
Jesus. My God, my God, my God.
Hallelujah. Hilo haikuwa somo letu la leo, but I want you guys to shake yourself.
Hallelujah. Ndio. Come on.
Shake yourself, dondosha vitu ambavyo sio vya kimungu bwana.
Come on, Jesus.
Uweze kufly. Those who wait on the Lord, he will renew their strength.
Koya baba ba. Jesus. Hey, hallelujah.
Ili Mungu aweze kutia nguvu utu wako wa ndani.
Glory to glory, glory, glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna vitu inabidi uviache ili utu wako wa ndani utiwe nguvu.
Hey, Makota brasi, Jesus. Hey, hallelujah.
Hallelujah. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha ukiomba.
Kuliko vyote, vyote, vyote. Hey, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu mwimbaji anasema wengine wanalinda majumba, wengine wanalinda pesa, wengine wanalinda kazi zao, lakini wewe mtu wa Mungu linda sana moyo.
Glory to God. Ha. Kazi zao sasa. Kazi zao sasa. Moyo. Anasema above all else.
Aya.
Above all else.
Aya, aya, aya.
Guard your heart.
Hallelujah.
Above anything you can mention.
Hallelujah.
Above anything you know. Guard your heart. Halafu Biblia inasema hivi, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Amen.
Sasa tusiende huko. Perspective. Uwe na msimamo ambao mama anakwambia, msimamo ambao, mtazamo ambao una msimamo. Perspective ambayo sio strong.
Inaweza ikayumbishwa.
Inayumbishwa kirahisi sana. Mume leo akija na hela nyingi amekubeba.
Amekubeba.
Mume leo akija na mapenzi mengi, mke leo akija na hela nyingi na mapenzi mengi amekubeba. Kazini wakitaka kutwaa kitu fulani amekubeba. Huo sio msimamo. Wewe bado. Mungu anatafuta misimamo yenye uimara, strong perspective about him.
Na hata kama hatusemi kwamba usiheshimu ndoa yako.
God, my God, my God. Woo, Jesus.
Listen, we are pastors, so we have to be careful when we talk about husband and wife.
Ndio.
Kwa sababu ni Mungu amewajoin together. Sasa wewe unajua kama ni Mungu amewajoin au ulimkutana naye wapi, wewe ndio unajua.
Jesus. Ndio.
Lakini we pastors, we say Mungu amewajoin together.
Eh.
Mungu anapowajoin together. Mungu anapowajoin together.
Come on.
Mungu anapowajoin together. Mnasikia? Mungu anapowajoin together ana purpose.
Akiwaunganisha ana makusudi.
Na mara nyingi mume na mke hawezi kuwa na faith is the same.
Level.
Level zao za imani haziwezi kuwa the same. Kwa hiyo aliyekuwa chini anamuinua mwenzie na aliyekuwa chini anainuliwa.
Stability. Ndio.
Lakini nataka kusema ni kwamba be careful mtazamo au kiwango cha imani cha mme wako
Jesus.
kisifanye cha kwako kikashuka.
Jesus.
Unaona vile ambavyo unaweza kuwa umeokoka alafu una hang na watu ambao hawajaokoka, alafu ukionywa unasema kwamba hata Yesu mwenyewe alikaa na watoza ushuru.
Jesus. Ah!
Angalia watoza ushuru wasikubadilishe mind yako, maanake many of the people that ambao tumeona akifanya hivyo yeye atabebwa.
Hey, my God. Come on. Ha. Jesus. Hey, my goodness.
Kwa hiyo unapokuwa unatembea na mme wako, sababu we are living in the last days.
Tusaidie Yesu. Come on.
Si unajua kule tunapokuwa tunatembea, unajua tunapokuwa tunatembea with husband and wife, you have to be careful na muda wako.
Come on. Jesus. Jesus. Ndio.
To be careful Mungu amekuitia nini. You have to be careful Mungu anataka uaccomplish kitu gani.
Come on.
Kama mme wako akili yake haijakaa sawa, mkalishe sawa kwa maombi, kwa mazungumzo na kwa msimamo wako wewe.
Ndio. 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 Msimamo. Msimamo.
Kama amani ya nyumba yako inakuja ili mumuuzi Mungu, usikubali, afadhali usiwe na amani.
Katika jina la Yesu Kristo.
I'm telling you people of God.
Hey,
Kama mume wako ili awe na amani na wewe, lazima uende kinyume na Mungu.
my goodness.
It's dangerous.
Very dangerous.
So use all of your wisdom to collect hekima yote, ufanye Mungu awe na amani na wewe.
My God. Yesu katalabaka. My goodness, Jesus. Tusaidie Yesu.
Hallelujah. You have to be radical for your faith.
Hallelujah. You got to.
You have to, you have to.
Come on, Jesus.
You have to, you have to, you have to.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Tutakwenda kujifunza
Jesus.
ukomboe wakati ambao Bwana amekupa.
Ukomboe wakati ambao Bwana amekupa. My God.
Ukomboe wakati ambao Bwana amekupa. Ninaamini wengi wetu tunajua ya kwamba wakati huwa haurudi. Muda uliopita umepita. Kwa hiyo kama kuna vitu fulani ukuvifanya kwenye ule muda ambao ulipaswa kuvifanya, utajikuta mbeleni una huzuni.
Ndio.
Biblia inasema kwamba Yesu akatazama Yerusalemu akalia. Akaiambia Yerusalemu, laiti mngelijua muda wa kujiliwa kwenu, wakati wa kujiliwa kwenu,
Jesus. Ndio. My God.
mngelitubu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kumbe kuna wakati ambao Mungu anamjilia mwanadamu.
Jesus.
Kumbe kuna wakati ambao Mungu anamrudi mwanadamu.
Jesus.
Mwana nimpendaye ninamrudi.
Namrudi.
Kumbe kuna wakati Mungu anasema na mwanadamu very closely.
Jesus.
Mungu haongeiongei tu akaongeaongea.
Jesus.
Kumbe kuna wakati maalumu Mungu anaongea na mwanadamu.
My God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufungue Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haujakaribia miaka utakayosema mimi sina furaha katika hiyo.
Ndio.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema mimi sina furaha katika hiyo. Haleluya.
Hallelujah.
Tufungue Waefeso 5 mstari wa 16 mpaka wa 17. Waefeso 5, Ephesians 5, chapter 5 verse 15 up to 16. Efeso 5 15 mpaka 16. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Ndio.
Read right here, Pastor.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Let's open that verse so we can read properly instead of, yeah.
Ephesians
Hallelujah.
chapter
Hallelujah. Oh, Ephesians chapter 5.
5 verse
Verse 15 to 16.
15.
Yes.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amen.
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 Endelee.
Endelea. Yesu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Haleluya.
Haleluya.
Anaposema ukomboe wakati, kitu chochote ambacho nakikomboa kina uwezo wa kuibiwa.
Ndiyo.
Kitu chochote ambacho nakikomboa kina uwezo wa kuibiwa. Ndio maana unakikomboa.
Jesus, my God.
Biblia inasema kwamba nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige.
Hey, my Jesus, my God.
Kwa maana mwanadamu anapokuwa anaishi, kuna kipindi kinafika huwa anapoteza miaka yake.
Jesus, Jesus.
Na kinachofanya tupoteze miaka yetu ni mtazamo, pasta.
Yesu tusaidie.
Kwa sababu once una mtazamo ambao sio, utapoteza miaka yako.
Yesu tusaidie.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba anasema ya kwamba tuukomboe wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu.
Haleluya. Ndio. Ndio.
Alafu tunaona kwenye Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema mimi sina furaha katika hiyo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Tunajua katika maisha ya mwanadamu ujana unakuja mara moja tu.
My God.
Ujana unakuja once, na ukipita umepita. Na tunaona kwamba ukiwa kijana una uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Ukiwa kijana una uwezo wa kuaccomplish mambo mengi sana. Vision zinakujaga ukiwa kijana ili uweze kuzifanya katika lifetime of your life.
Ndio.
Lifespan, kwenye maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kwa sababu anajua ya kwamba amekupa nguvu.
Ndio.
Anasema nimewaandikia nini vijana kwa sababu mna nguvu na amemshinda yule mwovu.
Ndio. Haleluya.
Jeshi la Marekani huwa haliwezi kukufanya uwe mwanajeshi ukiwa kwenye 35 kwenda juu.
Ha.
Can you talk about that? Just a little bit. Uweze kueleza kuhusu jeshi la huku linavyofanya kazi.
Jeshi la Marekani linapenda kuchukua vijana kutegemeana na level ya entry. Wanapochukua viongozi wa kundi fulani au jeshi fulani, wanapenda watu ambao wana experience na waangalifu katika kufanya maamuzi.
Ndio.
Lakini pia kuna jeshi jingine wanataka vijana kwa sababu ya uharaka wa kufanya maamuzi. Ndio maana wanajeshi wanaoingia kupigana vita kabisa ni vijana vijana, kwa sababu maamuzi yao ni chapuchapu.
Ni vijana.
Yaani wanaweza wakakuvuruga in one second, kwa sababu watakuja kuomba msamaha baadaye. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti wa namna hiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata Bwana anapokuwa anamuita mtu hivi mnajua kama shetani anapenda kumdaka mtoto akiwa mdogo?
My God.
Mapepo yanapenda kupata mtoto akiwa mdogo.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na muda mwingi wa kumtumia na atafanya vitu vya ajabu.
Ndio.
Unajua siku hizi kuna watoto wana miaka 4 lakini ni wachawi, ni wachawi ambao wachawi sugu wakiwaona wanawaogopa.
My Hey! Hey! My God, my God.
Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu mtoto aliwaishwa kufundishwa uchawi akiwa tumboni mwa mama yake. Biblia inasema nalikujua toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako.
Jesus. Jesus.
Kama Mungu alikujua, kwa maana na nguvu za uchawi au wachawi wanaweza wakakushughulikia ukiwa tumboni mwa mama yako.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho shetani anakifanya ambacho hajakikopi kwa Mungu.
My goodness.
Hakuna kitu ambacho shetani anakifanya ambacho hajakikopi kwa Mungu. Kila ugonjwa unaoona duniani ni roho. I will explain to you.
Yes, Lord.
Kila ugonjwa unaoona duniani is a spirit of infirmity.
Jesus.
Lakini shetani anajua kwamba roho ya magonjwa haiwezi kuoperate duniani kama haitaingia kwenye mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Roho ya magonjwa lazima iingie kwenye mwili wa mwanadamu ili mwanadamu awaambukize wengine. I will repeat again.
Ndio. My God.
Every disease is a spirit.
Jesus.
Lakini ikiwa spirit itawezaje kudeal na mwanadamu?
Jesus.
Inabidi iingie ndani ya mwanadamu mmoja alafu iweze kuspread kwa watu wengine.
Jesus. Jesus.
Bwana asifiwe sana. Ukimwi ulipotengenezwa ulikuwa ni mchanganyiko wa mwanadamu na nyani.
Yes, Lord. My God.
Mchanganyiko wa mwanadamu na nyani. Lakini mwanadamu alipoupata, mwanadamu akishapata tu ugonjwa hauwezi kucontrol asiambukize kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo shetani akitaka kufanya kitu duniani, ikiwa ni roho, lazima iambatane na mwanadamu ili mwanadamu awe spreader.
Jesus. Hey!
Yeye ana spread, yeye
Hey! Jesus. Sambaza.
anaingiza, anasambaza kwa wengine.
Anagawa.
Kwa hiyo hata ugonjwa uliokuwepo leo is a spirit, lakini ili uweze kuoperate duniani ilibidi uingizwe kwenye mwili wa mwanadamu.
Jesus. Ha! My God. Ndio.
Ndio maana na Mkristo anatakiwa kusema kwa kupigwa kwako niliponywa, karabosha.
Kela baba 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 ndadabo.
Kwa kupigwa kwako niliponywa, vein zangu, damu yangu kwa jina la Yesu, ili pepo halitaingia.
Jesus. Keo brasikataya. Malabo yabas.
Hallelujah, somebody.
Jesus. Hallelujah. Glory to God. Glory to God.
I feel moto, moto, moto.
Hey, Jesus. My goodness. Ha.
Kwa hiyo Bwana anaposema kwamba mkumbuke muumba wako siku ya ujana wako, tuelewe kwanza neno nini maana ya kumbukumbu.
Ha.
Kumbukumbu ni kitu ambacho kimekaa kwenye brain yako, upande wako wa kumbukumbu hakitoki.
My Jesus.
Hata kama umefiwa na baba na mama, hauwezi kusahau.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu huko ndani kwenye memory yako
Jesus.
imekaa huko ndani, imesettle.
Ndio.
Hallelujah.
Jesus.
Neno mkumbuke, neno zito sana. Ni neno ambalo Bwana anataka ukae na hiko kitu the rest of your life. Kiwe ndani ya huko kwenye akili yako unakikumbuka.
My God.
Kwa hiyo anaposema mkumbuke muumba wako, Mungu anatakiwa kuwa kwenye center ya ubongo wako.
Jesus.
Ukiamka ni Mungu, ukilala ni Mungu, ukisemeshwa ni Mungu, ukiongea ni Mungu, ukipumua ni Mungu. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Musa akasema, nifundishe kuhesabu siku zangu.
Ah!
Kwa nini alitaka afundishwe kuhesabu siku zake?
Jesus. Ha!
Kwa sababu alikuwa anajua kwamba kama hatafundishwa kuhesabu siku zake atazitumia vibaya.
My God, my God. Hey! Jesus, tusaidie Yesu. My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, teach me how to number my days.
Jesus. My, hey, Jesus.
Why? Ili niweze kutumia my days wisely.
Ndio, my God, my God.
Kwa sababu sijapewa maisha milele. Anaishi milele ni Mungu peke yake.
Jesus. Ndio.
Lakini muda ambao wewe Mungu umenipa mimi, give me wisdom so I can live wisely.
Glory to God. Ndio.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaamini watakatifu mpo.
Jesus. Na kukuongezea hapo mama anaposema umuhimu wa kukumbuka, maana kinaingizwa kwenye mind huko kwenye akili kiweze kukaa kikumbukwe.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Research inaonyesha kwamba ukikifuatilia kitu kwa undani sana na kukirudiarudia zaidi ya mara 6 kinaanza kukaa ndani ya mind. Lakini pia wanasema kwamba kuna tabia ukizifanyia mazoezi siku 40, Jesus, zinakata au zinakukamata. Kuna tabia ukiamua kufanyia mazoezi kuziacha siku 40 zinatoka.
Zinatoka.
Kuna tabia ukizifanyia mazoezi siku 40 kutaka zikukamate, zinakamata. Human behavior, psychology. Unaanza kujifunza vitu ambavyo Mungu anataka uvijue, kwamba hata neno lake lazima ulisome mara kwa mara, ulisome mara kwa mara, ulisome mara kwa mara, uliweze kulikumbuka, likae ndani yangu.
Niweze kulikumbuka. Ndio. Ndio.
Kama neno langu likikaa ndani yenu, nanyi mkakaa ndani yangu, ombeni lolote.
Ai, ai.
Jesus, Jesus, go ahead mama.
Nimeweka neno lako ndani yangu ili nisifanye nini? Nisikutende dhambi.
Nisikutende dhambi. Kabasu bresia.
Kwa hiyo kuna vitu vya kimungu unaweza ukavifanya ukiweka neno la Mungu ndani yako.
Jesus. Hey! My God, my God, my God.
Sasa twende kwenye Mithali 12 mstari wa kwanza ambayo inasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Jesus. Mithali 12. Mithali 12.
Aliyeandika hiki kitabu, Pastor Donis, alikuwa ni Mfalme Suleiman.
Ndio. Ndio.
Mfalme Suleiman, pastor, aliandika hiki kitabu kwa sababu alikuwa amesha, wakati anaandika hili andiko alikuwa yuko mzee. Alikuwa amepitia kila aina ya maisha ya kuwa na wake 700, kila utajiri, ufame alikuwa amepitia.
My God. Jesus. Jesus. Jesus.
Si unajua kama Biblia inasema kwamba Solomon pastor ndio aliandika wimbo ulio bora.
Ndio.
Sulemani ndio aliandika wimbo ulio bora.
The Song of Solomon.
Kwa hiyo aliandika wimbo ulio bora akiwa kijana sana. Na tunajua kijana kijana sasa hivi In a biblical perspective ni kuanzia miaka 18 mpaka miaka 30.
Waisraeli waliangalia hivyo.
Waisraeli waliangalia hivyo kuanzia miaka 18 mpaka miaka 30. Lakini Waisraeli wanachukua mtoto akiwa na miaka 12 ana uwezo wa kwenda motoni na kutokwenda motoni, kwa sababu akiwa na miaka 12 ana uwezo na utashi wa kujua this is wrong and this is right.
Safi.
Bwana asifiwe sana.
Remember that. Amen.
Remember that, okay?
Jesus.
Amen. Kwa maana hiyo katika taifa la Israeli ukiwa na miaka 12 wanakuwa wameshakupa Torah.
Ha! Good word. Ndio.
Yaani miaka 12 unakuwa umeshaisoma Biblia ukaimaliza.
Hey! My God.
Ndio utaratibu wa wana wa Israeli.
Imagine.
Before hujajua, ukijifunza tu A, E, I, O, U, unapewa Biblia kwanza.
Ha! My God, my God.
Kwao ni Torah. Kwa hiyo you learn to read through the Bible.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo you can imagine perspective yao kuhusu Mungu, you can't change them.
Jesus.
Because wanaanza kuisoma kama vile Waislamu wanavyosoma Qurani.
Jesus.
Wanapigwa mpaka wanaielewa.
Jesus.
Amen. Kwa hiyo nataka kuwafundisha ni kwamba ujana kwenye Biblia unaeleza kuhusu miaka 18 mpaka miaka 30.
Hallelujah.
Na kisayansi miaka 18 mpaka 30 brain yako inafanya kazi sana.
Jesus.
Uharaka wa kufanya vitu quickly. Yani muda huo ndio muda wa kumtafuta Mungu, ndio muda wa kujijenga, ndio muda huo muda ndio muda wa kufanya vitu vingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tukija kwenye Solomon ambaye aliandika kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri.
Mm-hmm. Yeah.
Aliandika Mhubiri alipokuwa kijana, aliandika wimbo ulio bora. Kwa hiyo ukienda kwenye wimbo ulio bora utakuta kule ndani anaongelea kuhusu matiti ya mwanamke, anaweza kuongelea vitu vya ujanani, ufanye nini kwenye ndoa yako.
Mm-hmm.
Alikuwa kijana. Alafu kwenye kitabu cha Mithali aliandika akiwa na miaka ya kati. Hakuwa kijana pasta wala hakuwa mzee.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa miaka ya kati. Kwa hiyo kuna mashauri, kuna vitu alivipitia, akaanza katika kitabu cha Mithali anaanza kutupa mashauri.
Jesus.
Unaweza ukaona mambo anayoandika katika kitabu cha Mithali.
Jesus.
Nyumbani kuna misemo wanasema wahenga wakasema.
Ndio.
Wahenga wakasema.
Ndio.
Zile ni mithali za nyumbani. Kwa hiyo na yeye kwa sababu alikuwa amesha experience life, kwenye mithali anaanza kutoa maonyo sasa. Msikilize babako na mama yako.
Jesus. Ndio.
Anatoa maonyo, kuna vitu usivifanye. Lakini ukija kwenye kitabu cha Mhubiri, alikuwa amezeeka.
Come on.
Alipokuwa anasema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, tayari alikuwa amezeeka na alikuwa na vitu anavijutia kwa sababu hakuvifanya akiwa kijana wala hakuvifanya akiwa na umri wa katikati.
Hey! Hey! Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Come on.
Tusome Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Jesus.
Wafalme 11.
Methali 12 tusisome sasa hivi eh?
Hallelujah.
Twende Wafalme, si ndio? Okay.
Mithali nimeshaisoma.
Okay, good.
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Wafalme wa kwanza.
Tuone jinsi ambavyo majuto yake yalivyokuwa mazito baada ya kupita ujana wake na baada ya kupita umri wa katikati. Katika uzee wake tuone Solomon alikuwa na majuto gani? Hallelujah.
Hallelujah.
Naona muda umekwenda sana.
Ndio.
I don't know kama tutaendelea hili somo wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Text me if you want us to continue like for 20 minutes. Please text me and see if you can, unaweza ukawa online ili tuweze kuendelea bila kuchukulia watu mida yao. Hallelujah. Text something, say endelea or something, do something. Do something.
Do something.
Hallelujah. Glory to Jesus. I just love the word of God.
First King chapter.
Okay. First King chapter 11 verse 1 to 3.
Okay. Kiingereza au Kiswahili?
I just love God. I love the Lord. Thank you Jesus. Kiswahili.
Verse 1 to 3.
Yeah, nitarudia tena. Somo letu linasema ukomboe wakati ambao Mungu amekupa.
Ndio.
Kwa kifupi ni kwamba Ukomboe wakati ambao Mungu amekupa. Kitu chochote ambacho nakikomboa kinaweza kuibiwa.
Ha.
Hiyo ukumbuke, muda wako unaweza ukaibiwa.
Neno kubwa sana hilo.
Na muda wako unaibiwa kutokana na mtazamo wako, your perspective ya vitu fulani fulani.
Ndio.
Unaweza ukapoteza muda, kumbe perspective ulionayo ni wrong.
My God.
Haujaona kuna wakati mwingine wao tunawapinga watu, alafu baadaye unakuja kugundua, oh, anatembea na Mungu, unaenda kutubu. You understand what I'm saying? I'm saying kwamba your perspective inaweza ikakukosesha au ikakupatanisha.
Jesus.
Hallelujah. Hata tunavyomwelewa Mungu, tunavyomconceive Mungu, tunamconceive Mungu tofauti, na hapo ndipo tofauti iliyopo.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Tofauti zetu za Wakristo ziliopo, tofauti zetu za domination, hapo ndipo inatokea. Tofauti zetu hapo ndipo zinapotokea, ministry ministry. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu kuna wengine wanamuogopa Mungu, kuna wengine hawana that perspective.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Nani alisema hivyo? Ni Suleiman. Solomon alisema haya maneno, na unaangalia kwamba Solomon aliandika vitabu kama vitatu kwenye Biblia. Kimoja ilikuwa ni wimbo ulio bora, aliandika akiwa very young. Kwa hiyo kule anaandika kuhusu mapenzi, anaandika kuhusu upendo. Then akiwa na umri wa katikati aliandika the book of the Proverbs. Proverbs alikuwa anatoa mausia na kuwapa maonyo. Kwa Methali alikuwa anatoa mausia na kuwapa maonyo.
Methali.
Kulikuwa kuna vitu tayari ameshavipitia ambavyo alikuwa hataki wengine wavipitie.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda kwenye kitabu cha Ecclesiastes ambapo ni kitabu cha Mhubiri. Alikuwa ameshakuwa mzee, kwa hiyo mausia anayoyatoa ni mausia mazito.
Ndio.
Let's read Wafalme wa kwanza sura ya kwanza.
Wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Yeah. Yes.
Tunasoma kwa Kiswahili katika jina la Yesu.
Yes, baba.
Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake. Nao, ndio.
Sorry. Wafalme wa kwanza 80 11 11 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
11. Okay. Okay.
Yes.
11 mstari wa kwanza.
Kwanza mpaka wa tatu.
Okay.
Asante.
Mfalme Solomani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Amoni na Waedomi na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Ndio. Ndio. Yes.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na mazuria 300 na wekeze wakamgeuza moyo.
Mstari wa 4.
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake katika moyo wa Daudi baba yake.
Biblia inasema kwamba alipokuja akawa mzee, ndio aliona madhara ya jinsi ambavyo aliutumia muda wake.
Jesus.
Wafalme wa kwanza 11 mpaka 11 verse 1 to 3. Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni
Jesus.
pamoja na binti yake Fero, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wao wasiingie kwenu.
Jesus. Ndio. My God.
Kama una uwezo weka hata, yani andika kitu pale au pigia mstari, msiingie kwao wala wao wasiingie kwenu, kwa sababu wakiingia watawabadilisha your perspective, watawabadilisha mtazamo wenu.
Jesus. Jesus. Hey! Hey!
Hallelujah, somebody.
Jesus.
Kwa hiyo anasema Wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Na unajua ukikipenda kitu, you open your heart.
Jesus. Ah.
And then mstari wa 3, akawa na wake 700 binti za kifalme na mazuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, haleluya, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, ukasema mimi sina furaha katika hili.
Jesus. Ha. Hey, Jesus.
Hebu tuangalie Sulemani alipokuwa mzee. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo,
My God, Jesus.
akafuata miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake.
Jesus. Jesus. Hallelujah.
Hapo hapo ukitoka mstari wa 4 ruka nenda wa 20.
Jesus.
I'm sorry. Mhubiri 2:20. Mhubiri 2:20.
2:20.
Yes.
Mhubiri.
Mhubiri, yes.
Okay.
Ecclesiastes 2:20 inasema, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa. Solomon yeye anaongea. Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua.
Hey.
Mhubiri 1:9-10. Tunamuona hapa jinsi ambavyo Mfalme Sulemani anaonyesha kukata tamaa na maisha yake ya mwisho, kwamba kazi zote alizozifanya chini ya jua ni ubatili mtupu, na ya kuwa kila kazi aifanyayo mwanadamu chini ya jua ni ubatili mtupu, na kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua.
Jesus.
Kila kitu huwa kinaenda kinarudi.
Jesus.
Sura ya pili tunaona Mfalme Sulemani anaonyesha alivyoshindwa kutambua majira na nyakati katika maisha yake. Mfalme Sulemani anaonyesha alivyoshindwa kutambua majira na nyakati na wakati kwa kutumia ujana wake kama mfalme, kwa kuto kutimiza tamaa zake mwenyewe.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Inakuonyesha jinsi ambavyo Suleiman alikufa akiwa na huzuni kubwa. Kwa hiyo anaporudi katika kitabu cha Mhubiri anakupa mashauri akiwa mzee, anatupa mashauri.
Jesus. Come on.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ukasema ya kwamba mimi sina furaha katika hilo. Kuna vitu unaweza kufanya ukiwa kijana tu, ukiwa mzee huwezi.
Hekima inaongea kwa sababu umejaa hekima tayari.
Ukichelewa kuwapa watoto wako elimu ya kumwogopa Mungu wakiwa vijana au wakiwa wadogo, ukiwa mzee utakuwa una huzuni nyingi.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu ulipokuwa kijana ulipaswa ujaze elimu ya Mungu ndani ya watoto.
Jesus. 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 Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ukichelewa kujijenga ukiwa kijana, ukiwa mzee unakuwa na elimu. Lakini kitu kimoja ambacho Mungu ametupa zawadi sisi wanadamu ni time, Pastor Donis.
Time.
Katika vitu vyote ambazo Mungu ametupa zawadi ni time na maamuzi ambayo ametupa uhuru wa kuamua.
Jesus.
Hivyo ni vitu viwili ambavyo so powerful Mungu ametupa na ni vya hatari.
Ndio.
Time inaogopesha kwa sababu Pastor Donis, mtu akiwa katika kitanda cha kufariki, akiwa kwenye deathbed, akiulizwa ni kitu gani apewe, hata sema nipeni education.
Come on. Haiwezekani.
Akiwa kwenye deathbed hata sema nipelekeni Harvard University.
Haiwezekani.
Akiwa kwenye deathbed hata ongea vitu vingine, sijui nipeni nini, nipeni nini, nipeni mali.
Hey! Hey, Jesus.
Akiwa kwenye
Deathbed, yeah, deathbed.
bed wakati anafariki, kitu cha kwanza atasema Mungu niongezee muda.
Ndio. Jesus.
Unaona nabii alipotumwa kwa Hezekiah akamwambia you're going to die.
Jesus. Jesus.
Biblia inasema akageuka ukutani akaanza kuomba.
Jesus.
Akamwambia kumbuka Mungu nilifanya hivi na hivi na hivi. Alikuwa anaomba Mungu aongezewe siku za kuishi.
My God.
Hiyo inakuonyesha kwamba siku tunazoishi ni za muhimu sana, na muda ambao Mungu amekupa ni wa muhimu sana.
Yesu tusaidie.
Kwa hiyo tumia muda wako kwa uangalifu.
Jesus. Ndio.
Mkumbuke Bwana ukiwa bado ni kijana.
Hallelujah.
Hallelujah somebody.
Glory to God.
Wakati mwingine unasema kwamba nitampa Yesu maisha yangu nikiwa mzee, nitampa Yesu maisha yangu kabla sijafa.
Jesus. Nikifanikiwa.
Nikifanikiwa nitampa maisha yangu. Ukiendelea Kusoma pale utaona anaongelea, ukiendelea kusoma kwenye Ecclesiastes pale chini anaposema sije sikaja siku ukasema sina furaha katika hizi. Pale chini anaongea sitakuja siku ambazo jua litazimika, sijui vitu gani vitazimika, hiki kitazimika, kile kitazimika.
Ha. Ha. Ha.
Kwa hiyo yale ambayo unafikiri utaweza kuyafanya hutaweza kuyafanya, kwa sababu Mungu ana season na majira.
My God.
Na tunaona ya kwamba kumbe Mungu ana muda anamtembelea mwanadamu.
Jesus. Hey.
Mungu ana muda anamtembelea mwanadamu.
Hey, Jesus.
Kama Mungu akikutembelea alafu ukashindwa kusikia kile unachopaswa kukisikia, huwa ana tabia ya kumfuata mtu mwingine na kumtembelea na kumpa duty ambayo ungeweza kuichukua.
Hey. Kuba J. Jesus. Mungu wetu. Mungu tusaidie.
Tunakaa leo tunaoneana wivu, tunakaa leo tunasumbuana kwa sababu mida ambayo tulitembelewa hatukumsikiliza Mungu.
Hey. Hey.
Sasa tunahangaika na wale ambao walimsikiliza Mungu na wakafanya vile vinapaswa kufanywa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Kaini asingemuua Abelo kama angeisikiliza sauti ya Bwana.
Tusaidie Yesu. Ndio. Hey.
Sauti ya Bwana angeisikiliza, angeweza kutoa 10% ya wanyama wake.
Hey. Hey.
Lakini unamuona Kaini alianza kumwonea wivu Abel, akaishia kumuua kwa sababu mwenzie alipata kibali mbele za Mungu.
My God, my God. Jesus. Hey.
Watu wa Mungu leo inabidi kukomboa wakati ya barosha ya bokosa.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah. My God, my God, my God. Jesus.
Wachungaji komboeni wakati.
Ndio.
Watumishi wa Mungu komboeni wakati.
Ndio.
Watu wa Mungu komboeni wakati.
Ndio.
Namsikia Bwana, huu ni wakati wa watu kumtafuta Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah, somebody.
Glory, glory, glory.
Yesterday Bwana aliniambia huu ni wakati Bwana anazaa manabii.
Jesus. My God.
Bwana anazaa manabii. Na ninaposema Bwana anazaa manabii, sina maana wale tu wanaosema thy says God.
Mm-hmm.
Huu ni wakati wa Bwana Mungu anainua
Jesus.
chipukizi ndani yake Mungu.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni Mungu anainua. Unajua another, tunahesabu pastor, when they talk about another generation, unajua unaongea another generation baada ya muda gani?
Uh-huh.
Baada ya miaka 30 is another generation.
Jesus.
Kwa hiyo hapa nilipo nina 40 something, something years old.
My God.
My kids ni another generation.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa maana wengine nimewapata baada ya miaka 30. Unasikia watu wa Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo another generation inakuja kuitwa another generation after 30 years.
My Jesus. Tusaidie Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaona ya kwamba Mungu alianza kumtumia Yesu in a powerful way when Yesu was 30, Pastor Donis.
30 years.
Alitumika kwa miaka 3.
Ndio.
Powerful.
Powerful.
He did a lot of things.
My goodness.
Hallelujah. Even Biblia haikuweza kuweka kila kitu ambacho Yesu alikifanya duniani.
Ndio.
Hallelujah. Lakini nataka nikutie moyo leo, redeem your time.
Hallelujah. Jesus.
Usitumie muda wako vibaya.
Ni kweli.
Tafuta Mungu. Pata a right perspective of God.
Kweli.
Walk with God. Usiotembee na makundi.
Jesus.
Usitembee na makundi, atakupoteza, atakupotezea muda.
Ni kweli.
Walk with God. Kwa nini? Kwa sababu you don't know about your tomorrow.
Ndio.
Isije ikaja kesho ukasema sina furaha. Usije kaja kesho ukasema sina nguvu. Wazee hawataweza kumtumikia Mungu kama vijana.
Tusaidie Yesu.
Kwa sababu Biblia inasema ukiwa mzee unaanza kupelekwa kule usikopenda. Kuna andiko pale linasema wanakubeba kupeleka kule usikopenda, kwani somebody else anakufanyia maamuzi.
Yesu tusaidie. Yesu tusaidie.
Unafikiri waliokuwa nursing home leo kuna mtu waliokuwa ni wazee, unafikiri kuna nani anawafanyia maamuzi?
Jesus.
Unamfanyia maamuzi kuamka, unamfanyia maamuzi kumbadilisha diaper, unamfanyia maamuzi vitu mbalimbali, unamwamsha, kumlisha.
Jesus.
Huo ndio uzee.
Jesus.
Hauwezi kumtumikia Mungu ukiwa mzee.
Jesus.
So don't waste your time.
Jesus.
Hallelujah. Huu ni muda wa sisi kumtafuta Mungu na Mungu ajae ndani yetu.
Hallelujah. Jesus.
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Glory to God.
Tunakwenda kumaliza, lakini bado tungependa kumaliza bila kukunyima nafasi ya kuyabadilisha maisha yako kwa Yesu.
Hallelujah.
Tunakwenda kumaliza, tusingependa kumaliza bila kukupatia nafasi ya wewe kubadilisha mtazamo wako na namna unavyomfuata Mungu, mtazamo wako, namna unavyokomboa wakati Bwana aliyokupa.
Hallelujah. Hallelujah. Kweli kabisa. Wakati.
Tunapenda ufanye mabadiliko. Tunapenda utamke mambo, utamke maneno yatakayokukamata mwenyewe uweze kufanya bidii ya kutembea na Mungu, kufanya bidii ya kutokuyumbishwa yumbishwa na mambo, kufanya bidii ya kutokuyumbishwa yumbishwa.
Ndio. Ndio.
Mara leo unampenda Mungu, kesho mwanaume amekuangusha. Leo unampenda Mungu, mwanamke amekuangusha. Leo unampenda Mungu, kesho uko hivi. Ufanye bidii ya kuwa na msimamo wa kuukomboa wakati. Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Tunakwenda kuomba. Kama unapenda kubadilisha maisha yako, utakwenda kuomba pamoja na sisi.
Hallelujah. Ndio Bwana. Yes God.
Kama unahitaji maombi ya one on one, ututumie ujumbe kutumia WhatsApp au kutumia Messenger, tupate kuweza kuongea na wewe.
Ndio Bwana. Jesus.
Tunakwenda kuomba, utafuatisha maneno haya.
Hallelujah.
Kila mmoja, let's pray together. Tuombe kwa maneno haya, fuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja kwako,
ninakuja kwako,
mimi mwenye dhambi,
mimi mwenye dhambi, nimekukosa,
nimekukosa, nimekutenda dhambi,
nimekutenda dhambi,
ninapenda kubadilika leo.
ninapenda kubadilika leo.
Msimamo wangu, mtazamo wangu, maisha yangu yabadilike leo katika jina la Yesu.
Msimamo wangu, mtazamo wangu, maisha yangu yabadilike leo katika jina la Yesu.
Ninaomba leo, ingia moyoni mwangu.
Ninaomba leo, ingia moyoni mwangu.
Naomba leo unisamehe dhambi zangu.
Ninaomba leo unisamehe dhambi zangu.
Ninatubu dhambi zangu zote.
Ninatubu dhambi zangu zote.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Naomba leo uje moyoni, uingie moyoni mwangu, unisafishe, ukae ndani yangu, unibadilishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba leo uje moyoni, uingie moyoni mwangu, unisafishe, ukae ndani yangu, unibadilishe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu yako initakase, damu yako inisafishe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu yako initakase, damu yako inisafishe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakupenda Bwana, ni kwa jina lako ninaomba na kukuamini, amen.
Ninakupenda Bwana, ni kwa jina lako ninaomba na kukuamini. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaombea watu wako leo waliolisikia neno hili wakati huu na hata wanaokuja kujiunga na neno hili.
Haleluya. Asante Mwokozi. Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, katika jina la Yesu.
Baba, ukasikia maombi yao, neno hili likapate nafasi mioyoni mwao.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Roho Mtakatifu, chochea neno hili ndani ya mioyo ya watu wako, wapate kubadilika, wapate kulipokea, wabadilishwe Bwana, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana.
Tunakushukuru Mtakatifu, asante kwa wale waliokutolea sadaka na hata ambao wataendelea kukutolea sadaka baada ya kipindi hiki.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mungu utawabariki, Bwana utawarudishia, Bwana utalinda mali zao, Bwana utawalinda hata kipindi hiki ambacho watu wengi wanapoteza kazi.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, ndiyo Bwana, ni Mwokozi na msaada wetu, kimbilio letu, uzima wetu, faraja yetu, katika jina la Yesu.
Bwana utawasaidia katika jina la Yesu. Tunawaombea wale ambao wanaotafuta kazi, wape kazi Baba, wape kazi Mfalme, fungua milango ya kazi katika jina la Yesu. Wahurumie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu mwema, asante kwa yote.
Tulinde na magonjwa, tulinde kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaomba ukawalinde watu wako, utulinde sisi Bwana, walinde watu wako na magonjwa, na hasa ugonjwa huu ambao unajitokeza sasa.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu tunaua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mungu tulinde, wanaokwenda makazini walinde, wanaokwenda masokoni walinde, wanaokwenda popote kwenye biashara walinde, walinde wa maganga, walinde waganga, walinde madaktari, walinde wanesi, manesi, walinde wanaofanya kazi katika vituo vya afya kwa jina la Yesu.
Linda madaktari, linda manesi, linda kwa jina la Yesu, walinde kwa jina la Yesu, linda, linda katika jina la Yesu, walinde katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, katika jina la Yesu.
Walinde Bwana kwa jina la Yesu.
Toa solution katika jina la Yesu.
Tunawafunika na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana walinde kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi wetu. Haleluya, ndiyo Bwana.
Tunakushukuru Bwana, ni kwa jina la Yesu tunaomba na kukuamini. Amen.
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 Amen. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Asante sana sana kwa kuhudhuria ibada ya leo. Tunakukaribisha tena Jumapili ijayo uweze kushiriki ibada pamoja nasi katika jina la Yesu. Na wale mnaoweza ibada ya maombi siku ya Jumanne, tunakukaribisha kwenye ibada ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Ungana nasi kwenye maombi siku ya Jumanne saa 2 usiku. Ungana nasi pia siku ya Jumapili saa 5:45. Tuweze kumwabudu Mungu, tuweze kumsifu Mungu, tuweze kumwomba Mungu, tuweze kumlilia Mungu pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Na vipindi vyetu vile vya katikati ya wiki tutaanza kuvifanya tena.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba ufuatilie somehow ufuatilie Facebook yetu.
Ndio.
Tutakuwa tunakuambia kama kesho tuna mafundisho.
Ndio.
Tutarudi kufundisha tena mafundisho ya ndoa na kile ambacho Bwana atakiweka ndani yetu.
Na mafundisho mengine. Ndio.
Amen.
Amen.
Tunawapenda sana.
Neno la mwisho tunawaombea kabisa.
Tunawaombea.
Neno la mwisho, wewe ambaye unapenda kumtolea sadaka Mungu kwa sababu umebarikiwa na mafundisho haya, unasikia moyoni kumtolea Mungu sadaka, hata kama uko nje ya nchi hii, unaweza kutuandikia tukakujulisha namna gani unaweza ukatuma sadaka yako kwenye kanisa hili. Wale ambao mko hapa na bado hujaweza kumtolea Mungu sadaka yako, tunaomba umtolee Mungu sadaka yako kwa kutumia Cash App. Hapo tumeweka namba, lakini unaweza kuiandika hii namba, ni Cash App namba 614 260 2636.
Wale washirika ambao wako kwenye online sasa hivi, wako kwenye Facebook, wanaiandika hiyo namba ni 614-260-2636. Sadaka yako inasaidia kazi za kanisa. Kazi za kanisa ziko nyingi. Jengo la kanisa peke yake tunalipa hela nyingi sana. Tunahitaji sana sadaka yako kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana, tunakupenda, tutaendelea kuja kwako na kukuombea pia. Tutaendelea kukuletea neno kupitia Facebook, na tunatafuta pia kuweza kukuletea neno hata kutumia platform zingine, sio Facebook peke yake, maana kuna wengine hawana Facebook. Kwa hiyo tunatafuta namna ya kufanya Instagram na namna ya kutumia sehemu zingine ambazo platform zingine ambazo utaweza kulisikia neno. Mungu akubariki sana. Asante kwa kujiunga nasi leo.
Hallelujah.
Mioyo yetu imefurahi sana sana kwa ushirikiano ambao mmeuonesha leo, kwa ushirikiano ambao mmekuwa nao kwenye kulisikiliza neno, na asante pia kwa ajili ya Pastor Nnunu.
Amen. Amen. Glory to God.
Neno zuri sana ambalo amelileta leo ni neno linalotia nguvu sana, neno linalotubariki sana, linatukumbusha tumkumbuke Mungu siku alizotupa Bwana.
Glory to God.
Tumkumbuke Muumba wetu siku alizotupa Bwana. Usikubali msimamo wako ukatikisika. Usikubali. Ni wewe utakayehukumiwa, sio huyo anayekutikisa. Wewe utahukumiwa, huyo anayekutikisa naye atahukumiwa vyake.
Ni ajabu Pastor, hata kwenye Biblia Mungu anaongelea kuhusu mke wa ujana wako.
Ha!
Maana najua mke wa uzeeni unaweza usimfaidi kama mke wa ujana wako.
Come on.
Mpende mke wa ujana wako. You know, those kind of things.
Come on.
So ujana una mambo mengi.
Na shetani huwa anashambulia ndoa za vijana, sio za wazee. Mungu akulinde, alinde ndoa yako, akusaidie wewe ambao una shida, akupe majibu ya maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikutamkie baraka ambazo unahitaji kuzipokea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na tunakutamkia baraka.
Jesus. Hallelujah.
Bwana akakulinde, Bwana akakubariki, Bwana akalinde uzao wako, Bwana akalinde afya ya familia yako na afya yako.
Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Bwana akukumbuke, alinde uchumi wako, akufungulie milango ya baraka kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio Bwana.
Tunakufunika na damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Tunakutamkia baraka. Bwana awe nawe, Bwana alinde watoto wako, Bwana alinde ndoa yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana alinde uchumi wako, Bwana alinde kazi yako, Bwana akulinde, Bwana akubariki, Bwana akushike, Bwana akutangulie popote unapokwenda.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Bwana awe nawe hata unapokuwa umelala.
Ndio Bwana.
Bwana awe nawe hata unapokuwa unaendesha gari. Bwana awe nawe popote unapokwenda, akulinde na magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akushike, ni katika jina la Yesu. Pokea baraka hizo. Amen.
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 Tunawapenda sana.
Amen.
Naona mama angependa kumaliza kwa wimbo. Mama angependa kumaliza kwa wimbo. Hebu tuusikilize wimbo huu kabla hatujamaliza.
Come on, somebody shout for Jesus. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Hakuna mwingine kimbilio langu. Hakuna mwingine Baba wa wajane. Somebody dance for Jesus. Hey! Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa. 1, 2, 3.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Ah, beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. On y va. Beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko. Ah, ah, pi, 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 pi.
Alitenda mambo makubwa, wanadamu hawakuelewe tena. Hey, yo, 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 yo.
Afandisaka moto nyonso na ntango na ye. Atombolaka, abikisaka, afandisaka moto nyonso na ntango na ye. Atombolaka, abikisaka, afandisaka moto nyonso na ntango na ye. Atombolaka, abikisaka, afandisaka moto nyonso na ntango na ye. Hey! Ayo, yo, yo. Yelele, yelele, lele, lele. Ayo, yo, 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 yo. Yelele, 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 yelele. Ah, yekele, yele. Can you dance for Jesus? Yelele, yelele, yelele. Yelele, yelele. Yelele, yelele, lele. Yelele, yelele. On y va. Tena nacheza, tena nabina, tena nacheza, tena nabina, tena nacheza, tena nabina. Tena nacheza, tena nabina, tena nacheza, tena nabina, tena nacheza, tena nabina, tena nacheza, tena nabina. Anacheza, anaweza. Can you celebrate Jesus?
Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to God. Glory to the Most High God. He's a mighty God in your life, in my life. He gives us strength, hallelujah, to dance for him. Hallelujah. That's why we dance, hallelujah, for the Lord. Mungu awabariki sana, muwe na Jumapili njema. Bye bye. Hallelujah.